Hapo kinara Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa ataendelea kumuunga mkono mgombea wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga na kumtaka atende haki katika kuteua mgombea mwenza wake. Na huku hayo yakijiri, viongozi wa Ukambani wamesisitiza kuwa Kalonzo hatohudhuria usaili wa jopo maalum la kutafuta mgombea mwenza wa Raila na kusisitiza kuwa ni sharti ateuliwe kuwa naibu wa Odinga.
Jopo lililoteuliwa kuwapiga msasa wa Kenya wanaodai kuwa naibu rais wa Raila Odinga likitarajiwa kutoa uamuzi wake Jumanne hii, jamii ya Akamba na viongozi wake wamesisitiza hawatasikiza jina lingine, lazima liwe la Kalonzo Musyoka.
Na yeye Kalonzo Musyoka ndio marking scheme of what a president of Kenya should be. Kama ni mtu not corrupt, tick. Kama ni mtu handsome, tick. Kama ni Mkristo, tick. Kama ni mtu ambaye ameleta amani, tick. Sasa wewe ukimweka na watu wengine, si hiyo ni madharau?
The people's interview is over.
Interview ambayo ilikuwa tunaambiwa Mheshimiwa Kalonzo akaweze kufanya. Interview hiyo tulichukua kama sisi wananchi na tulimfanyisha interview zaidi ya watu milioni 2 kutoka Machakos kwenda mpaka Mombasa na kurudi hapa. Interview iliisha na ulipita na unafaa kuwa DP.
Ati wanataka kupatia party leader wetu speaker. Nyinyi mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sasa the right man wa kupatia speaker wapatie Peter Kenneth. Party leader akuwe the next deputy president of the Republic of
Kwa mujibu wa viongozi hawa, presha wanayo kwa sasa inatokana na wakazi wa eneo la Ukambani ambao wanasema hadi sasa lina uwezo wa kutoa kura zaidi ya milioni 2.5, na huenda Kalonzo pia ametosha mboga, kwani alikuwa naibu rais wa Mwai Kibaki na kwa mara mbili amekuwa naibu rais wa Raila Odinga.
Stephen Kalonzo Musyoka lazima, na sio tafadhali, saa nguna tamu inafika, sababu ukifanya mahesabu vibaya, ukichukua Stephen Kalonzo Musyoka na kuhakikishia kwamba one month later unainua Biblia.
No Kalonzo? No Kalonzo?
Viongozi hawa sasa wakisisitiza watatoa mwelekeo baada ya Jumanne iwapo Kalonzo hatapewa unaibu rais.
Vile mumesema Wakamba wote, wana Wiper wote na Wakenya wengi tumeingia Azimio One Kenya kwa sababu ya Kalonzo Musyoka.